Za kijinsia vyaendelea kuongezeka nchini huku serikali ikichukua hatua kukabiliana na janga hilo. Serikali imeanzisha vituo maalum vya huduma kwa waathiriwa wa dhulma za kijinsia katika juhudi za kukabiliana na ongezeko la visa hivyo nchini. Vituo hivyo vinasimamiwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen, vimeanza kutoa huduma katika maeneo mbalimbali ili kuwasaidia waathiriwa kupata haki na msaada wa kisaikolojia. Hatua hii imekuja wakati ambapo takwimu zinaonyesha ongezeko la visa vya dhulma dhidi ya wanawake na wasichana kutoka waathiriwa 550 mwaka wa 2023 hadi kufikia 570 mwaka wa 2024. Ongezeko hilo limezua hofu miongoni mwa wananchi na wanaharakati wa haki za kibinadamu. Katika hatua nyingine, Rais ametangaza uteuzi wa jopo maalum la kitaifa linalolenga kuchunguza na kutoa mapendekezo ya kudhibiti dhulma hizo. Jopo hilo tayari limezuru kaunti ya Marsabit na Kirinyaga kukusanya maoni ya wananchi kuhusu mbinu bora za kukabiliana na tatizo hili.
Kina mama, mumeongelea mambo ya GBV, FGM, upande huu bado iko sawa, iko kwa sana. Mna lead na about 65% out of 26% ya nchi yote. Na ndio tunasema lazima kuna culture zile ambazo ni nzuri na kuna culture zile ambazo si nzuri. Na kwa sababu ya hiyo lazima tuangalie ili tuweze kuchunga kina mama. Muulize GBV kits katika hospitali. Itakuwa vyema kwa kila kituo cha polisi mambo ya GBV tuweke zile gender desk.
Mwanaharakati wa haki za binadamu Anthony Nzioki amesema kuwa dhulma za kijinsia hazilengi wanawake pekee, kwani hata wanaume pia huathirika, lakini wengi wao huamua kunyamaza kutokana na aibu na hofu za kulaumiwa.
Tumekuwa hapa leo, tumesikiza wananchi, na hapa Kirinyaga wananchi wamechangia sana. Wamechangia sana sana kwa wakiwa huru, kwa sababu wameleta mambo, na ijapo tutakuwa tunatoa maoni ambao ni national, hapa wamekubali ya kwamba kweli mambo ya gender based violence ipo, na si kwa wanawake peke yake, ni gender zote, wanaume kwa wanawake.
Ya kwanza ningetaka kushukuru Rais kwa sababu alionelea ni vizuri, akaonelea apate hii task force iende kila mahali, ndio tuweze kujua kule katika jamii, kule kwa society ni nini ndiyo inasababisha hizi tabia za kiunyama.
Wakati huo huo, wasimamizi wa vituo hivyo wamewataka wanawake kuachana na baadhi ya mila potovu ambazo zinachangia unyanyasaji na dhulma dhidi ya wanawake hao. Wamesisitiza kuwa jamii inapaswa kubadili mitazamo ili kuwalinda wanawake na wasichana. Aidha, maafisa wa polisi wameombwa kushughulikia kwa dharura visa vyote vya dhulma ya kijinsia vinavyoripotiwa na kuhakikisha haki inatendeka kwa waathiriwa wote. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.